Akizungumza wakati wa iftar iliyoandaliwa na shirika la bima la taifa, Shehe wa mkoa wa Tanga Juma Liuchu amesema kwamba vitendo vya mmomonyoko wa maadili vilianza tangu kipindi cha nyuma, ambapo vijana wa kiume walikuwa wanavaa nguo ambazo hazistahili, jambo ambalo limepelekea kuingia kwenye ushoga, huku mkuu wa wilaya Tanga Hashim Mgandilwa akiwataka wazazi kufanya majukumu yao ya kulea watoto.
Azma kubwa ya serikali kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu, lakini na wanadini tumeamua mkoa wa Tanga kwamba jambo hili dunia ituone kwamba sisi twachukizwa na jambo hili. Tumeamua insha Allahu Taala tarehe mwezi 29 itakuwa ni siku ya Alhamisi, tutoke sote pamoja mji wa Tanga, wadogo kwa wakubwa, katika maandamano ya amani. Tunaanzia pale mabanda ya Papa, hayana mwaliko ya yoyote yule, mji wa Tanga kila anayechukizwa jambo hili. Na inshallah nimemwomba Sheikh nani mkuu wa wilaya Sheikh Mgandilwa, tutakuwa tunaye bila shaka, nimemwomba awemo. Sote Tanga ionekane yachukizwa na jambo hili. Maandamano yetu mpaka Mkwakwani tuchukizwe, badala ya kuambiwa kwamba sisi tuna nafasi kadhaa ya pili ya tatu. Sasa tuchukizwe, iwe Tanga ni mkoa wa kwanza kuchukizwa na jambo hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Wazazi sasa tumekuwa bize sana na utafutaji, mwisho wa siku tunatelekeza kabisa majukumu yetu ya msingi ya kulea familia. Niwaombe, leo tunalalamika masuala ya ushoga, leo tunalalamika masuala ya usagaji. Haya yote yanatoka kwenye nyumba zetu. Niwaombe kina baba, niwaombe akina mama, turudi nyumbani, tujitathmini, turudi kwenye malezi ya muhimu kwa watoto zetu.
Mkakati wa viongozi wa dini kwa kushirikiana na serikali ni kuhakikisha wanatokomeza jambo hili la ushoga na usagaji. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.